Utulivu katika sehemu hizo.
Motorbikes don't have their registration numbers. The vehicles are
Wafanyabiashara saba katika soko la kuuza samaki mjini Busia wanauguza majeraha mabaya baada ya kuvamiwa na kundi la watu waliokuwa wamejihami kwa panga na kuanza kuwapiga kufuatia mzozo wa uongozi wa soko hilo. Kulingana na majeruhi hao, vurugu zilianza baada ya vijana waliokuwa wamejihami kwa mapanga na marungu wanaodaiwa kutumwa na mwenyekiti wa zamani katika soko hilo ili kuzuia juhudi za uongozi mpya wa soko hilo kuwahamisha wafanyabiashara kutoka soko la mpito ambalo liko maeneo ya mpakani ili kuwapeleka katika soko jipya lililojengwa na serikali ya kaunti ya Busia. Wakizungumza nje ya kituo cha polisi cha Busia, majeruhi hao wakiongozwa na mwenyekiti Boniface Osogo walilaumu idara ya polisi kwa kupuuza katika kuzuia vurugu hizo licha ya kuwafahamisha mapema kuhusu kisa hicho. Hata hivyo, kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Abdili Ahmed amesema kuwa polisi wameanzisha uchunguzi.
Na kuattack sisi, yani bila hata kuongea. Na wanasema wakisema ya kwamba hata tunataka kuwakatakata leo tuwaue, hata mkienda police station county commander ako na sisi. Sasa tumestukia vitu kama hiyo, na ili hali vile pia tumefika police station, hata tunataka kufukuzwa na county commander.
Tumekuwa
Waliharibu the same same people wenye waliharibu vitu kwa ofisi ndio wenye wametupiga leo. Kama mimi naye nimenusurika tu kwa tundu la sindano, kwa sababu the intention was just to kill me.